Neno linasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8 anasema wote waliompokea, waliompokea nani? Waliompokea Mungu. Sasa anasema kaeni ndani yangu. Anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Anasema hivi ni nani? Ni Mungu. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Tunaposema Mungu, ndani ya Mungu kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Anaposema kaeni ndani yangu, ndani ya Mungu, na yeye anakaa ndani yetu, maana yake Utatu Mtakatifu wa Mungu uko ndani yetu. Maana yake ule ufalme ule uko ndani yetu. Ule utawala ule uko ndani yetu. Ina maana hata sisi pia mahali tunapokwenda lazima tutawale. Tunapokanyaga pale pa kwetu, tunachokiongea tunamiliki. Yaani wewe tangu ulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haujajifanya kuwa mwana. Yeye alikufanya kuwa mwana. Maana yake kuna nguvu ilikuja ikakubadilisha kuwa mwana. Na tangu siku hiyo wewe ni mwana wa Mungu. Haijalishi ni mangapi mabaya umeyafanya, wewe bado hayo uliyoyafanya yakuondolee kuwa mwana. Maadamu ulimkiri kwa kinywa na kwa moyo ukamwamini naye akaingia ndani yako, haijalishi kama ulisengenya ama ulisema vibaya, hayo ni kutubu na kuambia Baba nisamehe. Hayo hayaondoe kuwa mwana. Wewe ni mwana wa Mungu. Anasema wote waliompokea walifanyika kuwa wana. Kwa hiyo unaposema mimi mwana wa Mungu, tayari unaingia rohoni. Ule utambulisho unakufanya wewe uingie rohoni tayari, kwa sababu Mungu ni roho. Na ule utambulisho unakutambulisha katika ulimwengu wa roho, kwenye ufalme wa Mungu Baba Mwenyezi.